Kwa hivyo ile passion, la msingi ni kwamba yule mtoto aachwe amee mbawa zake, aruke akifurahia ukuaji wake.
Mhm. Wake. Mm.
Lakini utam use ile dictatorial authoritarian parenting style, umlazimishe kufanya lile unalotaka wewe, basi utakuwa umempunguzia furaha yake kwa wingi, kwa wingi sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kumalizia, Mariam, watoto lazima walelewe na P5.
Naam. Mhm.
P ya kwanza, kila siku uwakuze katika positivity, yani wawe ni watu wawe wana akili za kuweza kufikiria kwamba walitakalo laweza kutimia, laweza kuwa.
Mhm. Mhm. Kuwa. Mm. Mhm.
Tumeelewana?
Mhm.
Ya pili, you should plan for them, prepare them for life.
Okay. Mm.
Don't prepare them wanakuwa watoto. It's not about being a child.
Mm.
Being a child is easy, si ndio?
Mm.
Because wewe bado hata ukifa, being a child, you'll get somebody to help you.
Mhm.
Get some people will feel sorry for you.
Kweli.
You are a child.
Mm. Mm.
It's more difficult to be an adult than being a child.
A child.
So plan, plan.
Mm. Mhm.
Have them in the mind for future, not for today, for now.
For future. For now. Mhm. Mhm.
Now is important, lakini tomorrow is more important, si ndio?
More important, yeah. Mm.
Alafu help them to live a purposeful life.
Mm.
Help them. And then ya nne, help them build their own passion. And then the fifth one, help them become productive in their life.
Mm.
Na huwezi kuwa productive kama hufanyi kitu unachokipenda.
Mm. Kweli.
Unakuwa productive ukiwa unafanya kitu kipenda, utakifanya hata ni usiku wa manane utakifanya kwa sababu unakipenda.
Mm.
Ndio watu wengi unaona siku hizi they are depressed, they are stressed. Many people, Mariam, by the way, if you didn't know, hate Mondays.
Mhm. Kweli.
Many people hate Mondays.
Mm.
They hate it. Why? Because they are going to do things they don't like. You get my point? Mtu amesomea media alafu amekuwa sijui secretary kwa sababu employment hamna ya media.
Eh. Na hakuna. Mhm.
Mtu amesomea hiki mara amekuwa hiki. Kwa hivyo yani ile kitu ambacho amekisomea sicho anachokifanya.
Nacho. Mm.
Anafanya tu kwa sababu it's survival. It's survival.
Mm.
Now, it's not good in life to survive.
Mhm.
Life is meant to be lived. You have to live.
Mm. To live, yeah.
And the only way to live ni kufanya kitu ambacho unakipenda kukifanya, ndio utaona utamu wa maisha.
Mm. Mhm. Wako.
Nataka kuwahimiza na kusisitiza kwamba sisi wazazi lazima tuwatayarishe watoto katika kufuata ile siratul ilmu, barabara ya elimu, kwa sababu hii ndio silaha tunaweza kuwapatia kupigana na kila challenge ambayo itawafikia katika maisha.
Mm. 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 Ya elimu, naam. Mm.
Kama Nelson Mandela alivyosema, the only weapon you can give your child to win any kind of war is the weapon called education.
Mhm.
That's the only weapon ambayo unampa mtoto wako. That's the only gun ambayo anaweza kuitumia kuua yani stress yoyote katika maisha yake.
Katika maisha.